Mchezaji ambaye amezaliwa mwaka 1994, Joseph Guede, ndiye ambaye anatua katika klabu hii ya Young Africans kwenda kuitumikia klabu hii ambayo na nafasi ambayo ameichukua hapo ni nafasi ambayo ni nyeti pia, kwa sababu usipofanya kazi yako kisawasawa lazima utazungumzwa tu.
Yes. Nyeti sana.
Mu Ivory Coast huyu Joseph Guede ataenda kuisaidia Young Africans, ndio kitu ambacho kinaangaliwa kwa hivi sasa kwa ukubwa wake, kwa sababu toka aondoke Fiston Kalala Mayele maswali yamekuwa mengi sana.
Yes. Yes.
Nani atarithi viatu vyake ama vitamtosha akafanya kazi ipasavyo ama hata kuzidi yale ambayo ameyafanya Fiston Kalala Mayele ambaye alichukua 50% ya klabu ya Young Africans na 50 iliyobaki ikabaki kwa wengine ambao walikuwa ndani ya klabu hiyo.
Yeah. Na huko alikotoka amecheza mechi 4 na goli zake 4. Joseph na goli zake 4.
Mechi 4, goli 4. Sawa, Wilson Oruma, tukianza nawe katika hili.
Naam.
Joseph Guede anatoa Young Africans, nini hasa ambacho unakitazama ukiachilia mbali takwimu ambazo huenda ukaziangalia alafu mwisho wa siku zisikupe kile ambacho unatamani kukiona?
Of course wanasema kwangu mimi binafsi takwimu of course ni muhimu sana.
Yeah.
Takwimu ni muhimu sana kwenye kumwelezea mchezaji au kwenye kuielezea timu, lakini sometimes takwimu hazisemi kila kitu kuhusiana na timu au kuhusiana na mchezaji, lakini takwimu ni muhimu sana.
Na mchezaji.
Sasa viatu ambavyo wanakuja kuvijaza Bwana Guede, sio Joseph, ni viatu vikubwa sana pale Young Africans.
Yeah.
Inaonekana so far washambuliaji wote ambao wanakuja kwenye kikosi cha Young Africans baada ya kuondoka Mayele, shughuli imekuwa ni
Imekuwa pevu sana.
Imekuwa ni pevu.
nzito. Before Mayele, of course Yanga walikuwa na struggle. Walikuwa na struggle, wamepita watu kama kina Molinga Falcao, Jipe ya mie, Jina Mien,
Molinga Falcao, Ipe Kisenya mie.
Yikpe kama Yikpe.
Hatari sana.
amepita mtu kama Michael Sarpong.
Michael Sapongwe, hatari sana hiyo.
Sapong. Yaani majina yote unayotaja walikuja, sijui alikuja kufanya shughuli gani?
Elewa, lakini
Herita Makambo.
Makambo.
Heritier Makambo
Heritier Makambo
Afadhali yake.
alikuja mara mbili.
Yeah.
Yes, lakini baada ya hapo viatu akapewa mtu anaitwa Yakuba.
Sonye.
Yakuba Sonye.
Eh?
Kuna mtu alikuja pale anaitwa Sydney Urikhob.
Huyo bwana namkumbuka huyo bwana alikuwa.
Kumbuka huyo mtu.
Namkumbuka.
Unamkumbuka kwa kipi?
Huyo.
So Young Africans wali struggle hapa,
Yeah.
Sana.
alafu akaja Mayele.
Wakaja kujipata sasa.
Yes, wakaja kujipata kwa Fiston Kalala Mayele, vitu vikakaa sawa sawa.
Yeah.
Kwenye season mbili za Fiston Kalala Mayele kwenye ligi.
Kalala Mayele.
Season ya kwanza alipiga goli 17.
Mwamba Fiston.
Fiston Kalala Mayele. Msimu wake wa kwanza aliweka kambani 17.
Tayari. Ni kweli?
Unaona? Season yake ya pili akaweka kwenye nyavu 18.
Ndio. Fa mchezo nini?
So kwenye season mbili kwenye ligi peke yake kapiga kamba 35.
Ndio. Yes. Na akawa mfungaji bora katika maeneo yote haya.
Yes.
Misimu yote hiyo.
Huyo ni Fiston Kalala Mayele.
DR Congo hiyo.
Yes.
Uko sahihi DRC.
Unaona? Sasa of course Young Africans kupitia kwa kocha Gamondi ameshazungumza. Ashazungumza mara nyingi. Na ieleweke kwamba inawezekana Young Africans issue ya kufunga isiwe ni shida sana, kwa sababu takwimu za kwenye ligi ni hizi hapa za Young Africans msimu huu. Sawa. Kwenye mechi 11 ambazo mpaka sasa Young Africans wamecheza kwenye ligi wamefunga bao 31.
Mechi 11 bao 31.
Yes. Azam FC ambao wanaongoza ligi mechi 13 wamefunga bao 35.
Azam FC.
Yes.
Ndio.
Unaona bana? So ni tofauti ya goli 4 baina ya Young Africans dhidi ya Azam FC,
Na Azam.
Azam.
na Azam FC amecheza mechi mbili mbele. Umeelewa? So hiyo ni rating ya ufungaji ya Young Africans season hii. Sasa
Let's make comparison. Tufanye comparison. Ukiona kabla hujaenda mbali, fanya comparison ya season hii ambayo unaisema kwa mpaka sasa ni half season goal 31.
na ile iliyomalizika
yeah.
Alafu fanya nani comparison ya season iliyopita, uangalie
Ambayo ndo walikuwa na Fiston.
walikuwa na Fiston.
ambaye ambao walikuwa na Fiston walikuwa mpaka muda huu, kwa mfano walikuwa au in general walikuwa na magoli mangapi Young Africans?
Young Africans kwa Kwa season iliyopita.
Kwa season iliyopita
Ile ambayo walikuwa na Mayele
Yes, ngoja
ambao alikuwa na Mayele.
na hii
takwimu zake zinakuja hapa.
Lakini wakati
Ataipata.
Ukisema yani wakati ukisema wakati unatafuta hiyo, unafanya comparison.
ndio. Yes.
Ukitafuta unapata ondoa magoli ya Mayele, afu unajua wamefunga magoli mangapi. Then unakuja kufanya comparison ya kuangalia goals ambazo wamefunga Young Africans safari hii, afu unaangalia kwenye engo bana air bila Mayele, alafu unaangalia ile goals zimetoka kwenye engo zipi.
Bila Mayele.
Ah, okay, sawa. Lakini
Tumepata picha lakini.
Yeah.
Haya.
wakati mzee ajaambia anatafuta takwimu hapo, Kingo, pengine kwa dakika chache tu, Young Africans struggle sana mpaka ikampata Mayele.
Sawa.
Lakini Mayele ameondoka pia ina struggle sana kumpata mbadala wake. Nini kinakuwa kina fail? Scout inakuwa hawaitendei haki?
Sio siku zote unaweza kumpata mchezaji wa aina ya Mayele. Sio siku zote utampata mchezaji wa aina ya Mayele. Mayele itabaki Mayele.
Ndio. Kwa Mayele ndio.
So unaona nadhani hata wenyewe Young Africans walikuwa wanamuita King Mayele, sio?
Ndio.
Before Young Africans waliwahi kuwa na mtu mmoja aitwa Mohamed Hussein Machinga.
Ndio Machinga. Ndio.
Machinga.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Chinga 1.
Chinga 1. Na wakati Chinga yupo kuna mtu mmoja ni marehemu, Mungu amrehemu, sasa ni Said Mwamba Kizota.
Kizota
Sio, umeelewa?
Kizota ya.
namkumbuka mzee.
Hawa walikuwa wanafunga jinsi wanavyotaka. Na ilichukua muda mrefu sana kumpata Kizota mpya, ilichukua muda mrefu sana kumpata Mohamed Hussein
Machinga mpya.
Chinga one.
mpya. Mpaka kwenye kipindi hicho ambacho watu wanazungumza leo tunampata Fiston Kalala Mayele. So kubali kwamba zama zinakwenda na kupita.
Na kubadilika ya.
Kwa hiyo hauwezi kumpata mchezaji huyu kwenye mazingira ambayo unataka.
Sasa mkongwe.
Lakini upande wa pili, naam.
Ngoja Wilson amalizie. Tumalizie kwanza afu tarudi.
Ah, okay, sawa. Let's go.
Lakini upande wa pili ukiuliza hili swali, ukiniambia unaona shida, nitakwambia mimi sioni shida. Unajua kwa sababu gani sioni shida?
Why?
Kwa sababu Young Africans inafunga takriban kila engo.
Okay.
Mpaka sasa half season goli 30,
Na moja.
Na moja.
wana mechi 11.
Moja.
Sioni bado kuna shida kwa Young Africans haifungi,
Kwa kuna 62 zinakuja
Sawa.
inafunga.
huko.
Usimenielewa?
Sasa uoni shida.
Ukiniuliza kuna shida nitakwambia sioni mpaka kwa sasa.
Sasa turudi kwa Wilson Oruma.
kwa Wilson na hizo takwimu
Na takwimu.
Season nzima
ile
ile
Yeah, iliyopita.
kabla ile ya Mayele ile sasa
ya Mayele.
Ukiacha hiyo ambayo umehitaji.
Yes, umemaliza msimu na bao 61.
61 ni nusu ya sasa, sio?
nusu ya season
Ni nusu ya sasa ambao kwa sasa ni
Nusu ya season.
sasa kuna 31
mechi 11.
Let's assume mechi
Nusu ya season ni mechi 15.
Sasa hapo katika mabao hayo
15
Na moja.
moja
na moja.
61 ukiyatoa ya Mayele
aliyofunga Mayele alikuwa mangapi?
18.
18.
18.
Manake collective scores kwa wachezaji wengine manake ni hayo mabao 18.
Yanabaki magoli? Ina maana ni goli 18. Season hii kwenye hizo goli 31, nani anaongoza?
Aziz Ki
Aziz Ki
Ana magoli mangapi?
goli 10.
ana goli 10 10
10.
10.
Yes.
Ukiangalia goli 10, mechi 10 na Young Africans
11.
11,
wamebakiza mechi ngapi?
Wamecheza mechi 11.
wamecheza mechi 11.
Wamebakiza mechi ngapi?
Bado.
Wamebakisha manake mechi 19.
Mechi 19.
Yes.
What do you think kuhusiana na mtu kama Aziz Ki?
Sawa, tunamalizia kwenye hili la takwimu ambalo tulikuwa tunalitazama hapa la Fiston Kalala Mayele na Joseph Gede ambaye ameingia hivi sasa ndani ya Young Africans. Sasa hapo unatazama kumtegemea mchezaji mmoja ambaye akikosekana mnashika vichwa, ama uwe na wachezaji wengi ambao watakupatia mabao pia.
Kwanza tulikuwa tunaangalia nafasi ya Mayele na Young Africans walikuwa mtegemea nani season iliyopita, tukasema kweli walikuwa wanamtegemea Mayele. Yaani timu iliundwa kumzunguka Fiston Kalala Mayele.
Mayele.
Na hata akiwa yupo unaona kuna shida. Season hii imekuwa tofauti.
Imekuwa tofauti.
Watu wanasema pengo lake litazibwa na nani? Lakini watu wamesahau. Wanasahau nini? Wanasahau namba zilizopo kwenye club mpaka hivi sasa. Mechi 11 mabao 31.
Na moja. Hatari hiyo.
Umeelewa? Ina maana ni nusu ya mabao ambayo walifunga kwenye season yote iliyopita.
Yote ya msimu uliopita.
Sasa hivi Young Africans wana goli wana mechi 19, which I believe goals 61 za which I believe magoli 61, magoli 30 yatazidi.
Yanapatikana.
Kwa rate hii maana ni kwamba mpaka kufika mechi ya 22 kwa rate hii bala watakuwa wamefikia goli za msimu uliopita.
Kwa rate hii. Sio, umeelewa vizuri sasa?
Si.
Sasa ukiangalia kwenye flow iliyopo ya goals ambazo zinatoka Young Africans, zinatoka sehemu gani?
Ndio.
Zinatoka anywhere. Kitu tulete kidogo, lete maneno. Nani umesema Ki ana ngapi?
Ana 10.
Kia na 10.
Maxi alafu
Max ana 7. Pacome Zouzoua ana 4.
Zouzoua 4.
ana 4, sio?
Ana 4.
Alafu sasa ukija kwenye strikers wa Young Africans anafuata Musonda ana goli 3.
Ana goli 3.
Ana goli 3.
3.
Umeona bana? Which I believe Musonda can score 10.
Na ile ya Mayele ilikuwa anaongoza Mayele, alafu nafasi ya pili Faisal
The way yuko Faisal.
Faisal ana goli 6.
Salum.
Umeona tofauti iliyokuwepo ya uwiano huo.
Yeah.
Na
So mimi nikiangalia uwiano huo nasema kwamba sioni shida kwa Young Africans kwa sababu flow ya magoli ni kubwa bado. Young Africans wanafunga isipokuwa mwalimu amebadilisha style of play na ana wachezaji ambao wanafunga kutoka kwenye kila Kila engo.
Okay.
Coach Zuberi George, katika hili mtazamo wako ni upi hasa, na Young Africans wataenda kufaidika na Joseph Gede?
Lakini kwenye hilo nilikuwa nagusia kwamba huyu Joseph ana miaka 29.
Bila shaka.
Utaweza kutufafanulia vizuri faida ya timu kusajili mchezaji mwenye umri huu kuanzia 25 mpaka 29 na 25 mpaka hapa 20 hapa ni zipi? Timu inakuwa inahitaji nini kutoka kwake kiufundi?
Kwa coaches ama scouting kwa sasa unaposajili mchezaji anayehesabiwa kuanzia miaka 26 kuja juu, tunasajili performance.
Ndio. Okay.
Chini ya miaka 26 kuja chini ni performance na consistency. Maana yake ni nini? Mchezaji wa miaka 23 mpaka 26 hapo tunaamini atakuwa bora na anaendelea. Lakini kuanzia 27 kuja juu ni performance based contract. Nafikiri kiungo mkongwe atakuwa anajua wachezaji hao 30 kuja juu hapa wakiwa bora, hata sajili zao za gharama kubwa sana, kwa sababu watu wanachukua performance. Sasa nikirudi kwa swali la tu, na sitoenda kando na kiungo mkongwe, lakini nitatofautisha kwenye coaching philosophy.
Sawa.
Unajua kwenye team wanasema kuna ubora wa mbinu na ufundi wa kila mchezaji kwenye timu, kwa sababu wanasema players make a system, not a system make a player. Maana yake nini? Kwenye timu wachezaji ndio wanatengeneza mfumo.
Yes.
Mfumo hautengenezi wachezaji. Japo tukipata hauchezi, ila wale wachezaji wanatengeneza mfumo.
Yaani hauchezi. Mfumo hauchezi.
Sasa kwa nini Yanga, tukiangalia takwimu alizosomea Wilson, unaona kama magoli ni mengi yanafungwa. Lakini yanafungwa vipi? Yanafungwa kwenye ile ujumuifu wa kitimu, wanasema collective necessities of the team out of choice. Timu nzima inafunga magoli vizuri tu. Lakini tukija kwenye qualities, technical qualities kwa maana yani ubora wa kiufundi na mbinu kwenye nafasi, ndio tunahitaji tumuone Mayele mpya. Sababu kama msimu uliopita goli 30 na kitu, sivyo? Goli 40 na kitu ndani ya msimu mzima. Mayele alikuwa na goli 17. Sasa hivi watu wanaofunga magoli ni advanced playmaker. Unamtaja Aziz Ki. Ukienda utamtaja Max Nzengeli.
Maxi
Nzengeli.
Tunasema wide playing player, sio?
Pacome.
Pacome Zouzoua, deep playing playmaker, na watu wanacheza ndani. Sasa kwa nini wanachokihangaikia sasa hivi, wanachokitafuta hapa ni top player. Unajua kwenye timu kuna top player kwenye kile eneo. Ndio hicho tu. Lakini tukirudi kiungo mkongwe na mfano wake mkubwa. Wakati fulani FC Barcelona nafikiri waliokosoa walikuwa ni wahariri wa gazeti la Marca. Mpaka wakashawishi akasajiliwa, nakumbuka alikuwa ni nani huyu Zlatan Ibrahimovic.
Zlatan Ibrahimovic.
Na akaja akaonekana hana tija pia.
Umeelewa?
Pep alikuwa anatengeneza timu nzuri sana.
And before Zlatan he was Samuel Eto'o.
Alikuwa Samuel Eto'o field.
Before Samuel Eto'o alongside
Na ndo akafanya swap ile, akafanya swap anakwenda International Milan, huyu anakuja huku.
Samuel Eto'o alongside nani pia? Henry. Wakati Henry Koinga akawa transform kuwa striker kwenye timu.
Henry Thierry. Didi maana yake ni David Villa, the same.
David Villa the same.
Kwamba shida ya sasa hivi ya Yanga ni kwamba sio magoli
Sorry, maliza. Mwisho wa siku ikaja force number Lionel Messi.
9. Kwa sababu ya nini? Sasa ukirudi ni coaching philosophy ya Pep ambayo ilikuwa haina shida hiyo, japo wadau wakaona kelele, hatuna the goal scoring machine, timu wanafunga funga watu wengine na nini. Tunataka mtambue tu kama ambavyo kilio cha watu wa Yanga sasa hivi wanatamani kuona ile speed ya Mayele wawe na striker na namba kubwa kuliko mtu mwingine yote.
Lakini Zuberi, lakini kwenye namna ambavyo umechambua kuhusiana na umri na faida kwa timu, mchezaji mwenye umri wa miaka 29 kama huyu ambaye anakuja, je, sifa yake ya kumsajili huko anakotoka awe huru awe regular player kwenye kikosi? Maana yake unataka performance, unataka kumsajili mchezaji ambaye ana umri mkubwa, huko alikotoka hana namba wala hachezi.
Sasa mchezaji kuwa huru kuna mambo mawili. Mchezaji anaweza kuwa huru, ana perform, ana mashida za kimkataba labda na timu yake.
Of course.
Okay.
Lakini pia mchezaji anaweza kawa huru, hana game time. Kwa mfano
Kabisa.
Yeah.
Joseph kacheza September mechi za mwisho Wilson pamoja na kiungo mkongwe.
Yes, mechi ya mwisho
Yes.
September
mwaka jana.
Septemba iliyopita mwaka jana.
mwaka jana ndio mechi ya mwisho.
Kumbe Septemba mwaka huu.
Ndio hizo ile moja. Lakini sasa kusema tuhukumu September. Kama ana quality tunafanyaje?
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kusubiri quality. Lakini pia unajua ligi zetu zina muda wa kumsubiri mchezaji aumuke kama mkate uliowekwa amila. Kwa hiyo tuna huo muda wa kusubiri.
Kabisa.
Na wengi wanakujaga, wanakuja game time hawana, baadaye wanawaka.
Atawaka tu.
Kwa hiyo lakini na mimi anaweza kuwa mzuri zaidi.
Sawa.
Can call mchezaji, ndio maana unaweza kuona kuna call up zingine.
Sawa.
Yeah.
Kabisa.
Some players kwenye national team anaitwa, lakini anasema hana game time kwenye timu nyingine.
Hana game time bwana.
Lakini mwisho wa siku kuna kitu kimoja tu.
Anawaka.
Kuna fika, je, anaweza kuperform na kuna test. Huyu anasema kwamba miaka 29. Umeona maelezo ulikuwa unapewa kwamba kwenye 23 hapa, sasa mimi nikuongezee, ukiacha 23 from 17 to hiyo 23.
17 to 23.
Hiyo ni nini? Ni performance.
So na consistency.
Kwa sababu hapa ndi consistency.
No.
Hapa ndipo hii ndio competition period.
Sasa unajua kuna hizi takwimu nyingine
29 eh?
Yeah.
naziona kutoka Wikipedia za bwana Gwed.
Yeah. Good.
Sawa. Anaonyesha kwamba akiwa AS FAR kwenye mechi 75 ameweka kambani bao 78.
Mechi 75 na 5.
75 mechi hizo.
Hiyo ligi ya wapi? Sio mwili wa bouncer huyo.
Ni Morocco, AS FAR, yes.
Morocco.
Barabara.
Sasa
Morocco hiyo ambayo ametoka jana.
yes, ambao kutoka jana.
Ndio wao.
Ilikuwa msimu gani? Msimu wa
Msimu gani huu?
Hiyo ilikuwa ni mwaka
Hii ni kwa ujumla, kwa
kwa
au kwa
sababu
ujumla.
ujumla.
amecheza AS FAR kwa vipindi tofauti tofauti.
Kwa ujumla ya. Tofauti tofauti.
Ah, okay, sawa.
Okay.
Amecheza msimu wa kwanza akatolewa kwa mkopo, mkopo ukamalizika akarejea tena, baada yake akauzwa bure.
Rejea tena.
Baada ya
Okay.
Kwa maana bure.
mkataba kuisha tena akauzwa bure.
Which is to me, hizi klabu kubwa hizo Sufara Bas, I see hizi timu zina uwezo wa kubadilisha wachezaji
Sawa. Yeah. Zinabadilisha.
Yeah.
kucheza. Anaweza kama mchezaji mzuri asiweze
Sawa. Kabisa.
Wakamwacha mtu anaperform.
Na hiki ndicho ambacho wanakisubiri Young Africans kuona Joseph
wakamwacha tu.
Yeah.
Gedi ataenda kufanya namna gani, lakini.
Kufanya nini?